Ndugu wadau, sote tunafahamu kuwa nchi yetu ipo katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Katika maandalizi hayo, Tume chini ya ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 imepewa mamlaka ya kutekeleza majukumu mbalimbali ikiwa ni pamoja na jukumu la kusimamia na kuratibu uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano. Jukumu hilo pia limeainishwa kwenye kifungu cha 16 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais, Wabunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, ambacho kimeweka sharti kwa tume kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili kati ya uchaguzi mkuu uliomalizika na kabla ya siku ya uteuzi wa wagombea kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaofuata. Ndugu wadau, kama mnavyofahamu, Tume tayari imeanza zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambapo uzinduzi ulifanyika mkoani Kigoma tarehe 20 Julai mwaka huu na mgeni rasmi alikuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge. Hafla ya uzinduzi ilienda pamoja na kuanza kwa mzunguko wa kwanza wa uboreshaji kwenye mikoa mitatu ya Kigoma, Tabora na Katavi na kufuatiwa na mzunguko wa pili ambao ulijumuisha mikoa ya Geita na Kagera, mzunguko wa tatu kwenye mikoa ya Mwanza na Shinyanga, mzunguko wa nne ulienda kwenye mkoa wa Mara, Simiyu na Manyara katika halmashauri za wilaya za Babati, Hanang' na Mbulu na mji wa Babati. Aidha, kuanzia tarehe 25 Septemba mwaka huu, uboreshaji unaendelea katika mzunguko wa tano kwenye mikoa wa Singida, mkoa wa Dodoma katika halmashauri ya jiji la Dodoma, halmashauri za wilaya ya Bahi, Chamwino na Kongwa na mkoa wa Manyara katika halmashauri ya mji wa Mbulu, wilaya za Kiteto na Simanjiro, na unatarajiwa kukamilika tarehe 1 Oktoba mwaka huu. Leo tume ipo Zanzibar ikiwa ni maandalizi ya kuanza mzunguko wa sita wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura utakaoanza tarehe 7 Oktoba mwaka huu hadi tarehe 13 Oktoba mwaka huu pia, na utajumuisha mikoa ya Mjini Magharibi, Unguja Kaskazini, Unguja Kusini, Pemba Kaskazini na Pemba Kusini, ambapo vituo vitakuwa vinafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi na kufungwa saa 12 jioni. Ndugu wadau, tarehe 24 hadi 30 Novemba mwaka jana, tume ilifanya uboreshaji wa majaribio kwenye kata ya Ikoma iliyopo halmashauri ya wilaya ya Rorya mkoani Mara na kata ya Ng'ambo iliyopo halmashauri ya manispaa ya Tabora mkoani Tabora. Lengo la majaribio hayo yalikuwa ni kupima uwezo wa vifaa na mifumo ya uandikishaji itakavyotumika wakati huu wa uboreshaji wa daftari, ambapo uboreshaji huo wa majaribio ulifanyika kwa mafanikio ambayo yameiwezesha tume kununua vifaa na kuhuisha mifumo ya uandikishaji wapiga kura. Ndugu wadau, uboreshaji huu kama ulivyokuwa uboreshaji wa 2015 na mwaka 2020 utahusisha matumizi ya teknolojia ya Biometric Voters Registration, yani BVR. Mfumo wa teknolojia hii ya BVR hutumika katika kutambua mtu na kumtofautisha na mwingine kwa kuwa unahusisha uchukuaji wa alama za vidole vya mikono, picha na saini ambavyo huhifadhiwa kwenye kazindata ya wapiga kura. Hata hivyo, tofauti na mwaka 2015 na 2020, uboreshaji wa daftari wa mwaka 2024 2025 utatumia teknolojia ya BVR kits zilizoboreshwa na kuwekewa programu endeshi ya kisasa zaidi.
Vilevile, BVR kits zitakazotumika zimepunguzwa uzito ambapo zitakuwa rahisi kubebeka na kufanya zoezi la uboreshaji wa daftari kuwa rahisi na haswa kwenye maeneo ya vijijini ambako watendaji hulazimika kubeba vifaa kwa umbali mrefu. Mkurugenzi wa uchaguzi atatoa maelezo ya kina kuhusu maboresho haya wakati wa kuwasilisha mada yake. Ndugu wadau, Tume katika kuhakikisha kwamba inaenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia ikiwa ni pamoja na kurahisisha zoezi hili la uboreshaji wa daftari, imeboresha mfumo wa uandikishaji ambapo kwa mara ya kwanza utamwezesha mpiga kura aliyopo kwenye daftari kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zake au kuhama kituo kwa kutumia aina yoyote ya simu ya kiganjani au kompyuta. Kwa wanaotumia simu za kawaida kwa maarufu simu za kitochi au kiswaswadu, nao wanaweza kutumia huduma hii kwa kupiga namba 150 *152*00# na kisha watabonyeza namba 8 halafu 2 halafu 3, kisha wataendelea na hatua nyingine kama ambavyo itakuwa imeelekezwa kwenye mfumo wa simu zao husika.